Asbabu salah, sababu za mtoto kutengea. Kila kitu kina sababu. Khairi zina sababu zake, zina njia zake. Shari zina sababu zake na njia zake. Ni njia gani ambazo unaweza kupitia ukamlea mtoto mcha Mungu, mtoto mwema, mtoto ambao utafurahi ukimwona? Ni ada ya kila mzazi kuwa anapenda mtoto wake awe ni mzuri, awe ni mtiifu, awe ni mcha Mungu, awe yuaswali, yuatendea watu wema, ana akhlaqi mzuri. Ni ada ya kila mwanadamu kutaka the best. Hata ukiwa waenda university, kuna mtoto wako ampeleka university, waambiwa hii ni underperforming, utamtafutia mzuri. Hivyo hivyo kuna njia tunaweza kupitia na watoto wetu inshallah taala wakawa ni wema, ya ahbabu fillah. Lakini jambo la muhimu kabisa, mwanzo kabisa la kujua ni kwamba mwenye kuongoza watu hidaya inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine wewe mzazi utafanya bidii, ufanye yote, kila njia mzuri upitie inayojulikana, na mtoto bado atatoka mbaya. Sasa hapo ni mtihani. Nabiyullahi Nuh ambaye ni mtumi ameenda mbio akaongoza watu, mtoto wake akawa ni kafiri, mtoto wake kabisa. Si kwamba hakumpa malezi, si malezi ya utumi, lakini hidaya. Innaka, Mtume wa sallam ameambiwa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Mwenye kuongoza watu na hidaya hutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.